Asante sana, ningependa niwakaribishe na ninaenda direct kwa point ambayo leo nataka niweke kuhusiana na marafiki zetu. Nimekuwa nikiona kwa TikTok sana uvumi ambao uko pale wakiongelea kuhusu majini, wanasema majini kwamba ni Wakristo. Kwa hiyo ninakukaribisha, kama hii ni mara yako ya kwanza kutazama, tafadhali subscribe na ubonyeze ile kengele ili tunapoweka video zingine uweze kupata kwa wepesi. Kuna video ambayo inatembea ambayo marafiki zetu wa Kiislamu, napenda kuwaita marafiki maana si mandugu zetu, wako na ndugu zao, wanasema hiyo imeonekana kwa mtandao sasa kwa muda, wanasema kwamba majini ni Wakristo, ila andiko ambalo linaonyesha kwamba majini ni Wakristo, hilo andiko halipo na hawajatoa mpaka kufikia sasa. Tunazungumzia andiko kama hilo halijatoka, lakini mimi nataka nikuthibitishie kwamba majini wote ni Waislamu. Aje? Kulingana na vitabu, kulingana na ushahidi ambao tutakaotoa kwamba majini wote ni Waislamu. Hakuna mwanadamu Mkristo aliye na ushirikiano wowote na mapepo. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu kile cha Walawi, ngoja tufike pale kitabu cha Walawi. Walawi ni 17. Walawi ni 17, na Mungu akipenda tunaweza toa sehemu hii ya kwanza na ya pili vile Mungu atakavyotujalia tuweze kuangalia. Walawi 17 aya yake ni ya 7. Maandiko yanasema aje? Wala, ukisikia wala inakanusha. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Kwa hivyo maandiko yanatukanusha ama yanatuambia Wakristo tusiwe na ushirikiano wote na majini, mapepo, maruhani, maifritu, yote tusiwe na ushirikiano nayo. Na ndio sababu Biblia inapotuambia katika kitabu cha Yohana cha Mathayo 10 mstari wake ni wa 8, nasema toeni pepo. Ina maana Yesu hataki watu wake tukiwa na ushirikiano na majini, marohani, hataki. Lakini kwa Waislamu inakuwa kuwaje? Maana ukisoma katika Qur'ani kuna sura nzima ambayo inaongelea kuhusu mapepo. Inaitwa Suratul Jin, sura ya 72. Kuanzia moja mpaka pale mwisho inazungumzia kuhusu majini, na majini ndio wanaozungumza. Na majini hawa wanasema aje? Kwamba kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Hiyo ni aya 3. Kwa sababu gani? Hakujifanyia mke wala mwana. Kwa hivyo kauli ya kukanusha kwamba Mungu hana mwana, hiyo ni kauli ya mapepo, ni kauli ya majini. Kwa hivyo Muislamu na jini tunaona ni imani moja. Muislamu ndio anasema Mungu hana mwana, majini wanasema Mungu hana mwana. Kwa hivyo ni imani ambayo wako nayo, ni imani ya kishetani, ni imani ya kijini. Hiyo ndio kauli iliyoko hapa. Na hii tunatoa kwa upendo, maana najua wakati mwingi hoja kama hizi zinapokuwa nzito wanaripoti kule Waislamu alafu zinang'olewa. Ng'oeni, tutarudisha tena, maana hii hatutafuta mahali itakuwa. Ndio sababu nimeitoa hivi, sio live, ili mking'oa kesho yake narudisha tena mpaka kieleweke. Kwa hivyo Wakristo tumekatazwa tusikuwe na ushirikiano wote na mapepo. Lakini sikiliza hoja hii. Vitabu nitakavyosoma hapa ni vitabu ambavyo vinaeleweka kabisa, lakini utasikia Waislamu watakapo, na utaona tu wataanza kukanusha. Kitabu kama hiki kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Kimeandikwa na nani? Kimeandikwa na Hamisi Mkama, Saidi Hamisi Mkama, kitabu cha Waislamu. Kitabu cha pili ndio hiki kinaitwa Asili ya Majini. Nataka kudhibitisha majini ni Waislamu. Kimeandikwa na Dr. Ahmad Sakir, Abu Jafar Chief, kimeandikwa. Lakini sasa angalia hapa. Unaposoma katika kitabu hiki cha Asili ya Majini ukurasa wa 20, sikiliza. Laiti hoja kama hii ingelipatikana kwa vitabu vya Wakristo, wow, sijui Wakristo tungetembea wapi? Maana ingekuwa mnazungumza shetani ndio aliokoka, shetani. Lakini sasa sikiliza, hii inavyokuja ni kitabu cha Waislamu, lakini utaona kikanusha. Kinasema aje? Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu, yani Mtume Muhammad, mtume wenu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Sasa sikiliza. Sasa kama shetani amesilimu akawa Muislamu, huyu atakuwa ni wa dini gani? Hata wewe jiulize. Atakuwa Mkristo kweli? Maana kusilimu ni kutoka katika dini nyingine ukaingia katika dini ya Kiislamu. Sasa swali Muislamu ndio upate kuelewa hapa ama upate kurekebisha hii, lazima utuambie shetani alikuwa dini gani ndio akasilimu. Na ni nani alimsilimisha? Ni Muhammad. Muhammad alimwambia inua kidole cha shahada, Akamwambia sema bismi, shetani akarudia bismi lahi lahi. Baadaye akasilimu akaingia msikitini. Kwa hivyo hoja inakauka kwamba majini, shetani wote ni Waislamu. Ushahidi wa pili ndio huu. Saa hii tuko katika mfungo ama Waislamu wako katika mfungo unaitwa mfungo wa Ramadhani. Sasa hoja ya kuthibitisha kwamba majini ni Waislamu ndio hii hapa. Ngoja usikilize. Nasoma katika kitabu hiki kinaitwa Ulimwengu wa Majini, kimeandikwa na Muislamu. Kitabu hiki. Sikiliza hoja ndio ujue majini. Wewe mwalimu ambao unatembea kwa TikTok ukiambia majini ni Wakristo, sikiliza. Toa kitu kama hiki tupate kuelewa. Kitabu kinasema aje ukurasa wa 32 inasema hotuba ya mashetani mwezi wa Shaaban karibu ya Ramadhani huwa kama ifuatavyo. We, sikiliza vitu sasa. Jini yule mkubwa anakuja anasema asalamu alaikum. Yaani anasalimia wale wengine amewaketisha chini, anawapatia hotuba, anawasalimia kwanza, asalamu alaikum. Umeshuka kutoa taarifa, karibu itakuwa hatushuki kwa vile mwezi wa toba umekaribia. Tangu lini shetani akatubu? Muislamu hata unanitazama. Tangu lini shetani akatubu? Hao majini wanasema ati umekaribia mwezi wa toba. Umekaribia na sisi mwezi wa toba hatufanyi kazi. Kwa hivyo kipindi kile kingine huwa wanafanya kazi. Sasa sijajua ni kazi gani, maana magari yanapungua pungua sasa hayaanguki sana. Sijajua inakuwa namna gani. Maana kazi yao ndio hiyo wanafanya, mapepo kuangusha magari, wananyonya damu. Lakini hapo sasa wanasema mwezi wa toba huwa hawafanyi kazi. Tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni mfunge salama. Oh, kumbe hata majini wako saumu sahi. Wewe Muislamu ukifuturu, jini pia ako pale anafuturu. Ukikula daku, jini pia naye anakula daku. Ukienda kuswali, pia yeye ako pale, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Jini pepo. Sasa atakuwaje Mkristo? Kumbe mapepo ni Waislamu. Sikiliza. Hawa wanasema tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni mfunge salama. Tutakutana mfungo mosi. Unaona kazi ianze kuendelea tena. Kwa hiyo kilinge kifungwe na kisifunguliwe ila kwa tawasul au maulidi. Hatari sana. Kwa hivyo mapepo kwa ufupi, majini ni Waislamu. Majini ni Waislamu na Qur'ani inasema inama mu'minun ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Sasa shetani kasilimu anaswali, majini wamesilimu wanaswali mpaka wamefunga Ramadhani. Hata sasa wamefunga vile nyinyi mmefunga, wanageuza kalenda, usiku wanakula, mchana wanajifanya hawafungi. Waislamu wamefunga. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani inasadikisha kwamba nyinyi Waislamu na mapepo majini na ibilisi mwenyewe akiwemo, nyinyi nyote ni mandugu. Kwa hivyo kwa ufupi inamaanisha kitu gani? Shetani ni baba wa kiroho wa nyinyi Waislamu. Nani atakataa? Tusikilize ninapomalizia. Hoja ya mwisho inatoka katika Bukhari, Sahihi Bukhari. Sikiliza, yani kuthibitisha, maana nasubiri yule atakaye kuja kuonyesha kwamba shetani ni Mkristo. Oh, anatoka kanisani kila Jumapili, anatoka msikitini, anatoi. Umekubali ni wenzetu. Sasa utafukuzaje ndugu yako? Hata ukiangalia, nasoma katika juzuu ya 4 ya Sahihi Bukhari, tena ni hadithi sahihi kabisa. Hadithi nambari 516 inasema, amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mmoja wenu. Sasa wewe Muislamu unanitazama, wewe hata saa hii umeamka, sikia kitu umefanya, na labda hata una habari unafanya nini, maskini. Lakini kauli ya kweli ndio hii, wanasema aje? Mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini, basi atawadhe na apandishe maji puani na apenge mara tatu, kwa sababu shetani alilala ndani ya tundu za pua yake. Hatari sana. Kwa hivyo shetani bedroom yake, kulingana na hadithi, bedroom ya shetani ni mapua yenyewe Waislamu. Nani atakataa hiyo? Maana hapa chini najua kwa comment itakuwa ni matusi, yule yule sijui kipara, sijui kitu gani. Najua ndio mtakuja nayo. Lakini nani anaweza akapinga hiyo? Niyo ni kauli tena kutoka kwa Mtume kwamba mapepo, mashetani wanalala katika tundu za pua yenu. Achane na hiyo vitu, njoni kwa Yesu Kristo. Ukiwa kwa Yesu Kristo hakuna shetani atakutembelea. Mashetani wote watatoroka katika jina la Yesu. Na kuombea mkubali Yesu Kristo. Kubali akuokoe, kubali akutakase ili ufanyike kiumbe kipya. Bwana akubariki. Tupatane katika sehemu ya pili panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.